Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Michezo hoye! Michezo safi!
Okay, hongereni kwa mazoezi. MC, kwako.
Shukrani sana trainer wetu kwa kutuendesha vizuri ratiba hii ya mazoezi mepesi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Balozi Daktari Moses Kusiluka na waheshimiwa viongozi wote na wana michezo, watumishi kwa ujumla, tunashukuru na hongereni sana kwa ratiba hii ya mazoezi kuanzia pale viwanja vya Bunge mpaka hapa katika uwanja wa Jamhuri. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, ninakuomba uongoze waheshimiwa viongozi wote ambao watapaswa kuwa jukwaa kuu kwenda pale jukwaa kuu, kisha ratiba nyingine ifuate. Asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi natoka Wizara ya Heka Heka, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Haya ndio mambo yetu. Naomba kuchukua nafasi hii kwanza kukushukuru sana Mheshimiwa mgeni kwa kukubali kuja kwenye tukio letu la leo. Kwetu sisi wana michezo tunasema nyota njema huanzia asubuhi na mambo mazuri yanaanza kwa viongozi. Kwa tukikuona kiongozi uko na sisi tena alfajiri namna hii, inaleta faraja na inapeleka ujumbe mzito kwa wafanyakazi wote kushiriki katika michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo kampeni sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tukishirikiana na Wizara ya Afya ya kupinga magonjwa yasiyoambukiza michezo. Kampeni hii itakuwa nyingi. Tumefanya mazungumzo na Wizara ya Mambo ya Ndani, nimemwona Katibu Mkuu, kwa sababu wenzetu wana vikosi vya polisi nchi nzima. Tumefanya mazungumzo na Wizara ya Ulinzi kwa sababu wenzetu wana vikosi maeneo mbalimbali nchini. Na sifa mojawapo ya askari wanafanya mazoezi. Tukaona hiyo ni sehemu mojawapo inayoweza kutumika kuhamasisha watu kufanya mazoezi, sio wafanyakazi peke yao, watu wote. Lakini kundi la wafanyakazi ambao wapo kila mahali nchi nzima, hii ni njia mojawapo muhimu itakayotusaidia katika safari hii ya kutusaidia Watanzania wote wafanye mazoezi.
Mgeni rasmi, tumeandaa tamasha hili ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya serikali yanayotolewa na viongozi kwa nyakati tofauti ya kuhakikisha tunawakutanisha watumishi wa umma kwa ajili ya kufanya mazoezi na kushiriki kwenye michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada kubwa ambazo shirikisho hili linazifanya katika kuwaunganisha watumishi wa umma, tumekuwa tukipata changamoto kutoka kwa baadhi ya wanachama wetu kushindwa kushiriki kwenye michezo ya Shimiwi kwa kisingizio cha kukosa fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Baraza la Michezo la Taifa. Vile vile shukrani za pekee tunazitoa kwa benki ya NMB na TANAPA. Wamekuwa na ushirikiano wa karibu na shirikisho tunapohitaji kufanikisha michezo kwa watumishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema haya, ninaomba kwa heshima kubwa karibishe na kukuomba uweze kusaha na maelekezo yako na hatimaye kutuzindulia bonanza la michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Nichukue nafasi hii mahususi kabisa Maalumu kabisa kuwapongeza sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Maendeleo yanayopatikana tukiongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nyuma yake ni watumishi wa umma. Kwa hiyo sote tujipongeze, lakini tuendelee kuchapa kazi. Naomba pia niwapongeze makatibu wakuu ambao wamekuwa kipaumbele katika kuandaa maandalizi ya bonanza hili, Katibu Mkuu Utumishi pamoja na Katibu Mkuu Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na wengine, najua kuna wengine pamoja na taasisi zao, hongereni sana. Lakini nilikuwa naongea nao, inaonyesha pia pamoja na kuandaa hili tamasha, pia wako mstari wa mbele katika ofisi zao kuendeleza michezo. Lakini nafurahi kwamba hamasa katika michezo imekuwa juu sana. Wamezungumza makatibu wakuu hapa na wasemaji wengine kwamba michezo ni muhimu. Michezo ni muhimu kwa afya zetu. Michezo haina umri. Unapozidi kuwa na umri mkubwa ndivyo ambavyo unahitaji michezo zaidi. Kwa hiyo tuhamasishane wote kuanzia kwenye sehemu zetu za kazi. Michezo sio kukimbia tu, michezo hata kutembea ni michezo. Kwa tunaofuatilia Olympics unaona kabisa kumbe hata huu ni mchezo. Kwa hiyo michezo iko mingi. Kwa hiyo nawahamasisha watumishi wenzangu kwamba kila mtu asimame katika nafasi yake katika kuhamasisha michezo kwa kuanza na yeye mwenyewe. Ukiwa mgonjwa kuna michezo inayokufaa, ukiwa mzima kuna michezo inayokufaa, ukiwa mzee kuna michezo inayokufaa, ukiwa kijana vile vile kuna michezo inayokufaa. Kwa hiyo kila mtu ashiriki michezo ili tuwe na afya njema, tuweze kutekeleza majukumu yetu vizuri. Najua sehemu za kazi nyingi tumehamasika, tumeanza kucheza, lakini nitumie nafasi hii kutoa rai au maagizo kwamba kila ofisi iwe na programu maalumu ya michezo kwa watumishi wa umma. Tutaanza, mimi nitakuwa kwa nafasi yangu nitakuwa nafuatilia hili kuhakikisha kwamba kila ofisi, kila wizara tuna programu maalum kwa ajili ya michezo.
Unazunguka, unazunguka. Okay. Tanua miguu. Tanua miguu. Yes. Mguu mmoja wa kulia unakunja. Naam. Sio lazima uende chini sana, unaangalia uwezo wako, unafika hapo. Yes. Safi. Hold.